A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Walhamdulillahi alladhi manna 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, anzala kutubahu tutla wa arsala rusulahu tatra liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi sabili rabbih hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitab Allah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Ndugu zangu, tunaingia katika vipindi vyetu vya tafsiri ya Qur'ani, na tafsiri yetu ya Qur'ani itakuwa ni tafsiri kwa ufupi ambayo itakuwa chini ya vitabu viwili, Safwatu Tafasir cha Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni na tafsiri au tarjama ya Kiswahili ya Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani. Moja kwa moja tukiingia katika surati Al-Fatiha, kwanza utangulizi wake. Sura hii ni sura ya Makka ambayo ina aya 7 na imeitwa surati Al-Fatiha kwa sababu ya kuwa sura hii ndiyo imefungua kitabu kitukufu na ndiyo sura ya mwanzo katika mpangilio wa msahafu. Pamoja na ufupi wake sura hii, lakini imekusanya ndani yake maana ya Qur'ani nzima. Kadhalika imekusanya ndani yake makusudio muhimu na makusudio ya msingi katika dini hii. Sura hii ndani yake imekusanya asili ya dini au chanzo cha dini hii na matawi yake. Kadhalika imeelezea na kuzungumzia mambo ya itikadi, mambo ya tauhidi. Kadhalika imezungumzia mambo ya ibada na imezungumzia maamrisho ama sheria. Kadhalika imezungumzia juu ya kuiamini siku ya mwisho. Kadhalika imezungumzia sura hii juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini sifa zake tukufu na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada na kumtaka msaada yeye na kumuomba dua yeye. Kadhalika sura hii imeelezea ndani yake kumuelekea Allahu Jalla Jalaluhu kwa kumuomba uongofu na kumuomba hidaya ili apate kuongoza katika dini ya haki na njia iliyonyooka. Kadhalika sura hii imekusanya ndani yake na kuelezea au imeelezea ndani yake kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu ili kuomba thabati katika imani na kuomba thabati katika njia ya watu wema. Kadhalika imeelezea ndani yake sura hii kujiepusha na njia ya wale waliokasirikiwa na njia ya wale waliopotea. Ndani ya sura hii pia kuna visa, kuna habari, kuna matukio ya umma ziliyopita. Na sura hii nayo imeangazia pia vile vyeo vya watu wema na materemko ya watu waovu au mafikio ya watu waovu. Ndani ya sura hii kadhalika kuna jambo au kuna amri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuatishia maamrisho yake na kufuatishia makatazo yake, na mengine mengi ambayo yamezungumziwa katika sura hii miongoni mwa malengo yake. Kadhalika sura hii inatambulika kama ni mama wa kitabu au ni mama wa Qur'ani kwa kuziangalia sura nyingine, na ndiyo maana sura hii ikaitwa Ummul Kitab au mama wa kitabu, kwa sababu imekusanya ndani yake makusudio yake Yani makusudio ya hicho kitabu au makusudio ya Qur'ani, yale makusudio ya msingi na ya muhimu. Ama kuangazia fadhila za sura hii, imepokewa kutoka kwa al-Imam Ahmad ya kuwa Ubay ibn Ka'ab alisoma mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Ummul Quran, ambayo ni hii surati al-Fatiha. Faqal, akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, ma unzila fi taurati, hakujateremshwa katika Taurati, wala fil injili, wala katika Injili, wala fi zabur, wala katika Zabur, wala fil Furqani, wala katika Qur'ani, mithlaha, mfano wa sura hii. Wa hiya sab'u al-mathani wal Qur'anu al-azim, nayo hii ni aya saba zisomwazo mara kwa mara na Qur'ani tukufu. Alladhi utituhu, ambayo nimepewa mimi. Hadithi hii tukufu inaashiria katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, na kwa hakika tumekupa aya saba zisomwazo mara kwa mara na Qur'ani tukufu. Kadhalika katika utukufu au katika fadhila za sura hii imepokewa kutoka kwa al-Imam al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia huyu Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, la uallimannaka suratan, nitakufundisha sura, hiya a'dhamu suwari fil Qur'ani, hiyo itakuwa ni sura moja tukufu katika sura za Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin, kisha akamwambia sura yenyewe ni hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, au akamfundisha hiyo alhamdulillahi rabbil alamin. Hiya sab'ul mathani, hii alhamdu ni aya saba zisomwazo mara kwa mara. Wal Qur'anul azim alladhi utituhu, na Qur'ani tukufu au na ni Qur'ani tukufu ambayo nimepewa. Ama tukiangalia majina ya sura hii, sura hii ametaja al-Imam al-Qurtubi ya kuwa ina majina 12. Miongoni mwa majina hayo au miongoni mwa majina ya sura hii, kwanza inaitwa Suratul Fatiha, kadhalika inaitwa Ummul Kitab, inaitwa As-Sab'ul Mathani, kadhalika inaitwa Ash-Shafia na inaitwa kadhalika Al-Wafia. Pia sura hii huitwa Al-Kafia wal-Asas walhamdu. Pia hii Alhamdu ni miongoni mwa majina yake. Tumemaliza katika utangulizi mfupi juu ya sura hii, Suratul Fatiha, ambayo ndio ufunguzi wa Qur'ani, na leo tutasimamia hapa biidhnillahi ta'ala. Kipindi kinachofuatia tutaingia katika upande wa tafsiri. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.